Hey guys, mambo vipi? Hope wote mko poa jamani. Hatujazungumza tokea si Ramadhani ya ngapi, nilikuwa sijaja hapa online kuongea na nyinyi, but I hope wote mko poa na mimi pia niko poa mzima kabisa, namshukuru Mungu. Ramadhani imeisha, sikukuu imeisha, tumeanza na ukurasa upya kabisa, maisha mapya. Wale wote ambao mmepika Ramadhani, mmesherehekea sikukuu na nini, kazi, kuchoka, poleni sana, lakini ukumbuke kuwa ndio kutafuta. Hakuna kitu ambacho kinakuja kwa urahisi. Yaani kitu chochote ambacho unatafuta kutumia nguvu na jasho, hiyo ndo riziki yako ya halali. Ukae ukijua hivyo kuwa nachoka, pata tabu, napitia na nini, lakini ndo riziki yangu ya halali inapatikana kwa njia hii, kwa sababu tu umetumia mikono yako, hujamwibia mtu, hujamsema mtu na nini, hiyo ndo riziki yako ya halali. Thank you guys. Jamani, mara nyingi nimekuwa nikisisitiza hapa mambo mengi sana, mpaka kuna wengine wananiponda mawe, anakwambia "Ah, unajua wewe unawasaidia Waarabu, unajua Waarabu wajui, ndio maana wanasema hivyo na nini, hujapitia mtihani ndio maana huwajui." Si, mambo yamekuwa ni mengi hivyo. Kwa nini mimi huongea kwenye kujisemea sisi wenyewe? Kwa sababu nataka wewe ambaye unaingia Uarabuni ukiwa salama, utoke ukiwa salama, ili uondokane na zile stori za mtu sijui hivi, kuna hichi kimetokea, kuna kile, uondokane na hizo stori. Na pia familia inajisikia furaha endapo wewe unarudi ukiwa salama, inakuwa ni furaha kwao na ni furaha kwako pia. Unaiona familia tena uliwaacha, kama ni watoto, mume, nini, unarudi ukiwa uko vizuri, ndugu na jamaa wanakuona, mama, baba, wote wanafurahi na wewe pia unafurahi. Kitu ambacho nataka niongee hapa leo, nimekuwa nikisisitiza sana na nikiwakataza na naendelea kuwakataza. Endapo mfanyakazi unapitia changamoto yoyote kwa bosi wako ukasema majibu ni kukimbia, guys, majibu sio kukimbia. Kama akili yako inakuambia kuwa eti nikikimbia ndio natengeneza hii shida au nikikimbia ndio nasolve hili tatizo, ndugu yangu, unajiletea matatizo. Unajiletea nini? Matatizo. Narudia tena, kama hujawahi kuangalia video zangu, fuatilia video zangu zote uangalie. Nimekuwa nikisema ukiwa na changamoto uende wapi? Sio mpaka mtu ukimbie. Na kama kuna yule mtu ambaye anaangalia video hii bado yuko Afrika, yuko Tanzania, anasema nataka kusafiri, lakini una yale magrupu ya WhatsApp ya watu ambao wanaishi mtaani, wanakuambia ukifika huku maisha ni mazuri, utakaa unafanya kazi za nje zina pesa na nini na nini. Usidanganyike ndugu zangu. Kila siku nilikuwa nikisema hapa, bahati yangu mimi na ya kwako tofauti. Sio kwamba mimi nilipita njia hii nikafanikiwa na wewe upite njia hiyo. Never. Kataa hayo maneno. Umepata bosi, sponsor amekutolea visa na kila kitu, nenda kafanye kazi. Una changamoto yoyote, nenda sehemu husika. Kitu ambacho naomba ufahamu kuwa ili wewe uwe salama, tafadhali usipoteze mawasiliano baina ya kwako wewe na yule mtu aliokuleta, baina ya ile ofisi na kufanyia safari. Yaani usipoteze mawasiliano, kwa sababu kuna wengi wao akifika kazini anapoteza mawasiliano ya kuwasiliana na yule ajenti wake, eti kwa sababu tu kuna pesa wanadaiana. Kwa hiyo anachoamua yeye, kashafika kazini, anamblock, anamalizana naye, anajua sasa hapa mimi nishaingia kazini, hanipati, maisha yangu yamesha, yani nimeshavuka. Ndugu yangu, hata kama yule agent yuko mbali, kuna maneno mawili tu anaweza kukupa kama ushauri, wewe uende wapi ukipitia changamoto. Anaweza kasimama na wewe. Watu wengi wanasema maajenti wanaochangia mtu kuwa anapitia pagumu. Unajua kwa nini mpaka wanachangia mtu apitie pagumu? Ni kwa sababu mnavunja yale makubaliano yenu. Kama mlikubaliana ukiingia kazini mlipe, ukifika kazini umepotea. Kama mlikubaliana ukifika kazini fanya hivi, ukifika kazini unabadilika. Hiyo ndio inafanya maajenti wafanye nini? Wawakimbie. Kwa hiyo jibu la kwako wewe ukipitia changamoto sio kukimbia. Narudia tena, sio kukimbia. Pale unapokimbia na kusema naenda nikajisalimishe sijui wapi, naenda mtaani, au unapata changamoto moja kwa moja utafute sehemu husika, unaingia kwenye grupu la WhatsApp, jamani, mimi huku na hichi na hichi hichi na hichi. Wale watu wanakushauri maushauri, Yale maushauri yale ndio yatakao kupoteza. Jibu sio kukimbia. Wengi wanaishi mtaani wanapitia mitihani migumu sana. Tumechoka kusikia hizi habari, huyu mtu amepitia changamoto, alikuwa anaishi mtaani. Tumechoka. Alafu kibaya zaidi unakuta familia hazijui. Basi sema kuwa jamani, mwenzenu niliingia kazini nikakuta na changamoto moja mbili tatu, nilishindwa kujitetea hivi na hivi, ikabidi nikimbie. Kwa hiyo nyinyi kama familia mnisaidie ili nirudi kwenye njia salama. Yaani ujisalimishe kwa familia ili familia ikusaidie, aidha kumtafuta aliyokupeleka au kutafuta uongozi wowote ule, yaani kwa njia yoyote ile, ili ule msaada uweze wewe kukufikia. Baada ya hapo utarudi kwenye njia iliyokuwa salama. Ndugu zangu, nchi yoyote ambayo sio ya kwako, nchi yoyote ambayo sio ya kwako, yaani hujazaliwa pale, lazima ufahamu kuna vitu ambavyo wewe vitakuwa vigumu kwako kuishi kwa sababu sio nchi yako. Lakini ukiwa kwenye nchi yako haina shida, unatembea for free, hulipii kodi wala hulipii nini, yaani wewe unaishi hivyo, huishi kwa pasipoti, huishi kwa visa, huishi kwa makaratasi. Lakini nchi yoyote ambayo unaishi kwa makaratasi yoyote, imagine hayo makaratasi yakipotea, unafanyaje? Kwa hiyo heshimuni njia mlizopitia, heshimuni mazingira ya kazi, heshimuni kule mlikokwenda, heshimu kazi, heshimu mazingira, heshimu mtu aliyokufanyia, na ujali kuwa je, familia yangu ikitokea nimepata changamoto hapa, hii familia yangu itawatesa kiasi gani? Nitawasumbua kiasi gani? Yaani itakuwaje? Ukifikiria hivyo utagundua. Lakini unakuta wengi wanaishi mtaani, familia hazijui, hasemi kwa mtu yoyote. Siombei mpate changamoto, lakini weka neno la akiba kuwa mimi ni binadamu. Je, nitakuwa natembea hivi hivi miaka yote, miezi yote, siku zote? Kuna siku ikitokea nimepata changamoto, nitatetewa, yani nitajitetea vipi? Itakuwaje? Waza hivyo tu, yani waza hivyo tu kuwa kama nataka kufanya tukio hili itakuwaje endapo ikitokea changamoto kwenye hili ninachotaka kufanya. Guys, nawapenda na wajali. Najua Uarabuni kuna changamoto, najua, lakini changamoto zinatofautiana. Kuna watu wengine hawapitii changamoto za hivyo, lakini unakuta yeye ndo anaitafuta changamoto. Kitu kingine ambacho nimekuwa nikisisitiza, kama wewe unaona kwenye nchi yako kwenyewe kazi yako wewe ni ile kuongea tu, kufanya kazi huwezi, unataka ufanye unachotaka wewe, hutaki kutumwa, unataka useme wewe, hutaki mtu akusemee, yani wewe unataka maisha yako wewe ndo uwe ndo wewe. Popote ukienda nataka uonekane wewe ndo mkubwa, sitaki kuambiwa hivi, unajua mimi ndo mtu mzima. Usisafiri kwenda kwenye nchi za Kiarabu, usiende, kwa sababu nchi za Kiarabu hata kama una miaka 90, mtoto wa miaka 12 atakuita, atakutuma, atakukalisha chini. Huwezi kusema huyu ni mjukuu wangu mara tatu kabisa, hicho kitu hakipo. Guys, usitoroke pale kwa bosi wako, usichukue jukumu la kutoroka eti sasa hivi mimi na changamoto, naona bora nitoroke, sijui nitorokee wapi, nikaishi mtaani, huku mtaani kuna kazi. Jamani, ni hatari, ni hatari, ni hatari kubwa sana. Nadhani mmenielewa.